Sisi hatuhusiki na utapeli huu, na kila mmoja atamjua ng'ombe wake alipomfunga.
Akitoa Taarifa Kwa Vyombo Vya Habari, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema wizara haihusiki na utapeli huo ambao wahusika wamekuwa wakijitambulisha kuwa ni maafisa wa wizarani. Amefahamisha kuwa Wizara ya Afya ilitangaza nafasi za kazi kwa kada ya afya ikiwemo za wauguzi, maabara na wafamasia pamoja na madaktari bingwa, lakini hakuna nafasi ya ajira kwa wanaofanya usafi.
And masters. Hizo ndio kada tulizotoa, na matangazo yalikuwa wazi, kila mtu aliyasikia, na usaili ulifanyika Pemba na Unguja mbalimbali. Na baada ya usaili huo, wale ambao kwamba wamepata kupita katika usaili ule, katika mchujo ule, waliitwa na wameshaajiriwa.
Amefahamisha kuwa wizara imeingia mkataba na kampuni za usafi kwa ajili ya kufanya kazi katika hospitali zake, hivyo ni vyema kwa wananchi kuomba ajira kupitia huko ili kuepuka kutapeliwa. Aidha, Mheshimiwa Mazrui amewataka wananchi kufahamu kuwa hakuna ajira zinazonunuliwa na kutoendelea kutapeliwa, ambapo wizara kwa sasa inashirikiana na Jeshi la Polisi na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa ili kuutafuta mtandao huo na kuuchukulia hatua. Hivi karibuni kumejitokeza mtandao wa matapeli kuwapigia simu wananchi kutangaza ajira, ambapo hutakiwa kutoa kati ya shilingi 500,000 hadi milioni 1 ili kupata nafasi hizo za kazi. Nikiripoti mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.